Na mambo ya msingi ambayo tumeyazingatia ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, namna nyongeza ya mshahara ilivyofanyika. Utaratibu umekuwa ni utaratibu ambao haukumridhisha mtumishi yeyote wa umma aliyepewa hiyo nyongeza ya mshahara, kwa sababu tumeona kiwango kimekuwa cha kima cha chini tumekiona asilimia 23, lakini ukitafuta kima cha juu unaona tofauti yake ni kubwa mno. Huyu wa chini kaongezwa asilimia 23.3, wakati huyu mwenye kima cha juu cha mshahara ana asilimia 0.6. Ni tofauti kubwa mno ambayo haijawahi kutokea, na huwa utaratibu wa namna hii haufanyiki. Na tukumbuke Mheshimiwa Rais alilenga kuongeza mishahara na hakuwa amelenga kuwatoa watu wa daraja fulani kuwapeleka mahala pengine. Kwa hiyo kama ni ngazi ya mshahara tunaamini inagusa kila, kama ni nyongeza ya mshahara inagusa kila ngazi ya mshahara wa mtumishi wa umma. Kwa hiyo hilo pia tumeliwasilisha lionekane liko hivyo. Lakini jambo jingine, nyongeza ya mshahara kuna baadhi ya kada hazikuguswa. Baadhi ya taasisi za umma hizo hizo hazikuguswa. Kwa mfano tunaona watumishi wengi wenye mishahara binafsi, na hii mishahara binafsi pia imegawanyika. Kuna wale ambao wana elimu ya darasa la saba, tunawauliza wanasema hao kwenye mfumo wa serikali hawasomeki, hakuna setup ya kiwango chao cha mshahara. Kwa hiyo hawakuguswa kabisa. Ukiwatizama kule kwenye idara kadha za afya, idara za utawala, watendaji hawa wa kata na mitaa wameguswa na hilo tatizo, yaani nyongeza ya mshahara haikuwakuta kabisa. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ambavyo hiki kima cha mshahara kinakuwa hivi. Lakini kuna wale wenye mishahara binafsi ambaye alihama taasisi moja akaenda kwenye taasisi nyingine, akakuta kule cheo chake kinachosomeka kimuundo hakipo. Kwa hiyo akahamishwa kule kwa mshahara binafsi, na wao pia hawakuguswa kabisa na hii nyongeza ya mshahara. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaona kumekuwa na ubaguzi mkubwa, na sababu hatuioni ni nini inayofanya vima na ngazi nyingine za mshahara zisiguswe. Lakini pia kuna baadhi ya taasisi tumejaribu kufuatilia. Ukienda kwa watu wa TTCL hawana nyongeza kabisa ya mshahara, watu wa ATCL hawakalifanyia kazi. Kwa hiyo kiujumla tumejaribu kuangalia mambo hayo yatizame, lakini pia hata kiwango chenyewe hiki cha 70,000 bado ukikitizama, pamoja na kwamba tunashukuru kwamba angalau kima cha chini kimetizamwa, bado si kiwango halisia kinachomtoa mtumishi kwenye adha za maisha na kulinganisha na maisha aghali yaliyopo sasa. Kwa hiyo na kwenyewe pia tumegusa ili liendelee kutizamwa. Sio kwamba tumeridhika na hiyo shilingi 70,000, bado tunahitaji iongezeke zaidi, lakini haya tuliyoyasema ndio ambayo tulihitaji wenzetu warudi wakakae na kutizama nyongeza ya mshahara. Na pendekezo letu sisi limekuwa ni jinsi ambavyo tumekuwa tukiongeza mishahara miaka ya nyuma ambako tulikuwa tunaongeza mishahara. Tutizame zaidi asilimia badala ya kutizama kiwango cha fedha.